Tunashukuru leo kupata nafasi hii ya kushirikiana na wenzetu katika zoezi hili la kuchangia damu. Nadhani watu wote tunafahamu umuhimu wa damu kwa binadamu, ndio sababu kwanza inaitwa binadamu. Lakini unajua hata kama ni ndugu yako unasema huyu ni ndugu yangu wa damu. Maana yake ni kwamba damu ni kitu cha msingi kwenye maisha. Na kama tulivyoona hata siku za karibuni kuna matukio mengi ya ajali, lakini tunafahamu pia kwamba kwa ujumla kuna upungufu wa damu kwenye benki yetu ya damu ya taifa. Kwa hiyo tukaona ni vyema tushiriki na sisi katika kusaidia kuongeza akiba ya damu kwenye benki yetu ya taifa kwa kushirikiana na watu wa Damu Salama na wadau wengine kuchangia damu ambayo leo hii tunafanya hapa Bagamoyo. Hii ni sehemu ya sisi kama DSTV Tanzania kushirikiana na jamii. Sisi ni wanajamii na tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya jamii kwa kuchangia damu. Ziko sehemu nyingi za kuchangia damu na uzuri mfumo wa damu hapa Tanzania haijalishi unachangia wapi. Uwe Bagamoyo, uwe Iringa, uwe wapi, ukichangia damu inaenda kwenye benki ya damu ya taifa na itasaidia wagonjwa. Na tumechangia leo hapa Bagamoyo, lakini sio kwamba hii damu itasaidia watu wa Bagamoyo tu, itasaidia watu sehemu nyingine ambazo kuna uhitaji. Tunafanya miradi mingi sana ya kijamii, kuanzia kwenye afya, elimu mpaka kwenye content production, kwenye uzalishaji wa maudhui. Kwa hiyo tutaendelea kushiriki. Majuzi tulipanda miti Chalinze kule, hiyo ni kwa ajili ya kuhifadhi mazingira. Leo tumechangia damu, tunatarajia kuendelea na shughuli zetu hizi za kijamii kadri siku zinavyokwenda. Na uzuri sisi tunachofanya, shughuli nyingi za kijamii tunazifanya pia ambazo zinahusisha wafanyakazi wetu. Kama hii leo unaona wafanyakazi wamekuja hapa, tumechangia damu. Majuzi tulivyopanda miti Chalinze, wafanyakazi tulienda kule tukafanya physically, kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii.
Mimi kilichonisukuma kutoa damu huwa ni swala la upendo kwa watu wengine, kwa sababu unaweza usiwe na pesa ya kuwapa watu, but unaweza ukawasaidia kwa namna nyingine. Hicho ndo huwa kinanisukuma. Ya, tupendane, tujaliane, kama kwa uwezo Mungu aliotupa, hata kama ni damu, unaonyesha upendo. Kwa hiyo wawe wepesi kujitolea kuja kuchangia wengine damu, kwa sababu hata wewe kesho unaweza ukachangiwa.
Ashrazi Hassan Tutu. Ndio nimehamasika na hili kwa sababu hata mke wangu ashawahi kusaidiwa damu na mtu ambaye sijamjua. Kwa hiyo nimeona na mimi sio mbaya kutoa kiasi nilicho nacho hiko.
Kwa jina naitwa Oliva Ibrahim. Nimehamasika tu na mimi kwa mara ya kwanza kuja kutoa damu.
Ni jambo kubwa sana kuliko hata kutoa fedha, kwa sababu tunakwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Kuchangia damu si jambo dogo, kwamba unapunguza kitu katika mwili wako ili mwenzako naye aweze kunufaika. Mmekwenda kutuongezea kitu kikubwa sana kwenye benki yetu ya damu. Kuna matatizo mengi ya kiafya yanatupata sisi binadamu, hususan wakina mama wajawazito. Mara nyingi katika kujifungua kwao wanapata matatizo mengi, na wakati mwingine wanapungukiwa damu. Kwa hiyo kwa jambo hili la leo mlilolifanya, mmejijengea hazina kubwa sana mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwapongeze sana tena. Lakini ukiangalia jiografia ya Bagamoyo, sasa hivi tuna barabara kubwa inayokwenda kaskazini na magari mengi sana yanapita hapa, malori, mabasi, magari ndogo. Kuna ajali huwa zinatokea pia. Sasa tunajua ajali zikitokea nini kinachotokea. Kuna majeruhi, watu wanapoteza damu kwa wingi, lakini wakati mwingine unakuta kwamba tunakuwa hatuna damu ya kutosha, lakini nyinyi mmekaa mkafikiria, mkaona kwamba mnahitaji kufanya kitu kama hichi siku ya leo.